Ukerewe iko Mwanza. Kwa mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, kwa majina naitwa Mganga Jeremia, natokea Ukerewe. Kwa ni shabiki wa Yanga lia lia kabisa. Unaona? Kwa hiyo timu inapokuja katika maeneo yetu hivi tunahamasika kutoka kule kwenye wilaya zetu kusogea hapa ili kuungana pamoja na wenzetu na kuendelea kuitangaza Yanga. Kwa hiyo leo mechi ya leo iko vizuri, iko safi. Mzee wa kutetema lazima atupie na tutashinda magoli 2-0.
Nini kinakupa hali ya kujiamini kiasi hiki?
Hali ya kujiamini ni kikosi cha Yanga kiko vizuri na bado tuna morali ambayo tumetoka kuwapiga Mwarabu kule amekufa kule. Kwa hiyo morali sasa leo hasira zote zinakuja kuishia hapa, ambazo watu walikuwa wanasema kule atapigwa 7, kule atapigwa ngapi? Leo ndo zinakuja kuishia hapa. Kwa hiyo Kagera lazima wabebe mzigo wa 2 na kuendelea.
Tunaona tayari mvua imenyesha. Hii ni dalili ya nini?
Mvua hii ni kawaida tu kwa sababu watu tulikuwa tumeshaomba ije siku nyingi, lakini kwa jinsi mvua ilivyonyesha sio kubwa sana ya kuzuia mchezo usichezwe. Bado matokeo yako pale pale. Tena hii imefanya vizuri kunyesha ili hao wa Kagera maana hawajazoea kucheza na mvua. Sisi tumezoea kila hali zote.
Umesema umetoka Ukerewe pamoja na mvua yote hii, lakini umesema ngoja nikaione timu yangu ya Yanga jijini Mwanza. Nini kimekusukuma zaidi?
Yaani kilichonisukuma kwanza ni mapenzi. Mimi ni mshabiki wa Yanga sana kiasi kwamba hata inapokuwa inapoteza huwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo hicho cha kwanza kwamba mapenzi yalishapitiliza kwa timu yangu. Kwa hiyo huwa nasafiri muda mwingine hata Dodoma huwa naenda nikiwa mfuko uko vizuri, hata ile dabi ya Ngao ya Jamii nilisafiri nikaenda kwa kutoka Ukerewe, ingawa tuko wengi lakini wengi ule moyo wa kujitoa unakuta mimi huwa naenda mikoa mingi mingi kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo cha kwanza ni mapenzi ambayo yalishakuwa makubwa sana kwenye moyo wangu. Afu cha pili, aina ya timu yetu ambayo tunayo inavutia tu kuwa naiangalia kila saa. Yaani unakuwa uchoki, unakuwa unapenda tu kila saa uwe nayo. Unaona rafiki yangu.
Nimekupata.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.